Eh.
Hapo pamepita hapa asubuhi hao wale wewe tumekutanisha pale.
Mpaka mambo mazana longolo.
Eh.
Wale tunakutana na
Pita hapa asubuhi. Gari ililokula hapa usiku ma vengine.
Na vinasimama.
Hapana, wao huko Butembo ninawaka moto sasa wakakia standia hapa hapa ndipo wakakia simama.
Hapana. Hapa ni Amini Yesu. Kwa vasha nilipitaka ba Monusco. Sasa ile kwa ba Monusco sasa ilikuwa nashuka. Yoke kukika na kwa gari moja niko nakaa kwa moto. Sasa hapa Amini Yesu ndio stukie. Niko nakaa kwa moto. Tukaya na onge moto na tuko mgitu tukaya na moto. Vile njo bado kidogo tukasikia hii masasi kanja tokea mu donge mu mule nani ya moto. Ndio watu waka kwa donge mugine na wasiwasi. Bado kidogo tuwantoka pale mkakia tokea na bombe ikia huta. Watu tunaweko pale mugine vile njoo kisha tu aketa kidogo tukaona gari tena kiishuka dogo tunaona kofre nyuma na biko nikokota. Ayo nyuma na na longola me ya mbele tu niko natembea tu bakashuka na ile moto mna moto vile wakashuka chini.
Njo mulilala namna gani?
Bo tulidonga sasa gari lishuka kaneko na kako moto na biko nikokota vile tukipima kwa pesi pesi me donge tu wasiwasi tu niko tu kidogo tu.
Ile nyoko nayo mkono ni nini?
Ni masasi nilikuwa mgari. Donge sasa ilikuwa na hutangika donge ikushi ilikuwa na bado donge juu masasi ndio ilikuwa na hutangika nayo njoo hii. Njoo hii.
Kwa majina ni nani?
Kwa majina ni Ashile Mbiesi.
Oui, Ashile, jana kulikuwa fuyo, kelele mingi. Nini njo yenye wewe uliona?
Bo, mie niko kwanja mkazi hapa mimi Yesu. Njoo nilikuwa na niko kule Kangote vers 18h40. Nikaona magari za Monusco zinakuya, ba motare mingi wanakuya wanazifata nyuma, wakakuya pita donge bashazifata wakavuka barrière. Sasa walifika pale mbele nikaona tu tena wananja rudia wanacha zile magari, na mimi nikashuka nikashukia huku kwetu Amini Yesu kuzile 18h40 hivi. Kufika huku vers ma 19h30 njo tunaona gari inakuya inashimama tu hapa vers sa 200 metre na wamama ya mashuku fazi wanauzishia kagari kona waka moto. Tukachungulia tu kuangalia bie, tukaona ni gari ya Monusco. Hatujue sasa kama ilifika pale, tuliona moto niko nakuya, ikafika pale niko na waka moto njo ikashimama pale tu, tukakosa kama ililungula ai njo kidogo tu mavendere hivi, tukaona tena gari yenyewe ina demare niko na waka tu moto inapita inashuka Beni. Basi na sisi tunakosa kama ni nini nje yenyewe vapata.
Donc haukusikia kama masasi inalia, bie haukusikia kata kama mabunduki zilikuwa nalia?
Bo afete ile gari saa ilikuwa na waka moto, inawezekana ilikuwa njo na masasi ndani juu masauti sasa zilikuwa natoka mwa ile moto tu za mabunduki, gizi mabunduki zinasemaka tu ile njo masauti zilikuwa natoka mule mwa ile moto.
Na hamkusikia hoga?
Bo hatukusi watu wengine walienda lala mchipori me wengine bakiana tu walibakiana veko na chungulia juu sasa gari yenyewe ilipita tu watu wakapima shukia mbalabala kuangalia me gari ilikokota moto ikaenda mbio. Me viana waliangalia tu.
Wewe unapasha kuwa na message gani ya kupatia wakubwa wa serikali?
Bo wakubwa wa serikali waangalie, siku mingi tushakalia MONUSCO gisi nayo iko parmi watu webe kuna tutesa huku mu Nord Kivu. Nabo waangalie malalamiko yetu wakati tunafika kwa wakubwa yetu, tunabambia seme MONUSCO kabisa iko englimu hii massacre yenyewe natupata huku. Nabo waangalie MONUSCO irudie kwabo tu.
Useme kwa majina ni nani?
Kwa majina ni Achille Mbiesi.
Baba huko mkaaji wa hapa Amini Yesu, jana kulikuwa washiwashi, watu walilala na washiwashi. Tunaweza jua ni nini ambayo iliwafikia hapa kwenu?
Ndio, wakati ilikuwa magharibi, wakati wa kulala, watu waliweza kuona moshi ikiwaka pale kwenye barabara, ndio iliweza kuwaogopesha sana. Wengine hawataka kukimbia, mimi tukawatia moyo wasikimbie, tuanze angalia kama ni nini. Ndio vile sasa, wakati tuliona moshi na iko natokea nyuma pale, ilikuwa jambo ya kushangaa, kwani pale hakuna askari kusema wanapanga pale. Na wakati watu waliweza kuko wamoja wenyewe walienda angalia, waliona moto iko na waka mwile ya nyuma yenyewe walikuwa na kokota. Ndio maana sasa hata mitogari ingine ilikuwa inapita na mamoto na iko inapita, ndio sasa ndio ilitusukuma tusikuwe na oga, kwani kama kungekuwa vita basi mitogari haingepita na mamoto haingepita ile ingine. Ndio watu tukawatia tu moyo, tukaona kwamba haiko vita. Na baada ya hapo sasa wale wa mtogari waliweza kupita na huko na kokota ile yenyewe ilikuwa inawaka moto. Ilipita mabarabara watu walikuwa naona kale kanyuma na kiko nawaka kwa moto. Ndio wakatelemkia kule chini mnje ya Beni. Ndio vile ilikuwa.
Hapo kuwaza kama ni ADF.
Haikuwa kavale. Inaonekana ilikuwa mitogari ya watu ya waoni.
Sasa weye wakati wenyewe watu viko muiwa wakati ya wasiwasi, unapasha ambia serikali ifanye nini?
Oh, serikali yao yenyewe ilipaswa tulipata ndio waambie wafanye nguvu yoyote, watu wasikuwe na wasiwasi, wakiwa na watembelea wanawatia moyo, na kama ni kufanya security wanafanya security mzuri kusudi tusiingie mu watu wenye hawajulikani, yani maadui. Ile ndio wangefanya.
Useme sasa mlilala namna gani? Mhali ya namna gani huko?
Bo, wakati tulilala sasa, tulilala na tumeona uhakika giza haiko vita na mitogari na imetelemuka na iko na waka na kutelemkia kule, ndio watu walilala bila wasiwasi sasa.
Useme masasi ilikuwa nalilia nani?
Masasi ilikuwa inalia pale karibu, sio iko sasa ngandi metre na mugini.
Na zingine zilikuwa mugari. Useme mlikuwa sikia kama masasi nalia na iko napasuka.
Ndio. Sasa ilionekana masasi ile inaonekana mabunduki ilikuwa mkile kikofre cha nyuma ndio kwenye kulikuwa natokea fu ya masasi. Inaonekana walikuwa nabeba masasi nyuma. Juu ya mbele ilikokota. Kama ingeweza kulungula ile ya mbele haingetoka pale. Juu ya mbele ndio ilikuwa nakokota kale ka nyuma. Kenye kalikuwa na waka kwa moto.
Na ulikaona tu nani kirime na kiko na waka bi.
Kalionekana bie hapa mwingine watu waliona na kiko napita hapa tu kale kanyuma ndio kenye kunatoka moshi. Na ile maflamme
Ilikuwa kumasangani.
Ilikuwa pale sawa manevere hivi.
Manevere ya magharibi.
Ndio. Ndio wanaita kama 21.
21.
Ndio. Ni vile.
Sawa, kwa majina ni nani?
Mimi ni Moha Samabe Prosper.
Asante.
Napaswa kushuhudia mambo yenyewe tuli.
MONUSCO ikisaenda tunalala bie.
Eske tunasikia kama moto iliwaka, gari iliwaka, namna gani?
Gari ilienda na iko na waka.
Mlikuwa namna gani? Pima tuelezee. Mlikuwa namna gani jana magharibi hapa Amini Yesu?
Jana magharibi. Aha. Tulikuwa katu bie.
Mbona tunasikia kama watu wengine bali hawakulala mu manyumba? Ni juu ya nini?
Hapana, pengine balirudiaka njo. Bakisa sikia mbo panaenda. Balirudiaka manyumba. Sie tulikuwa nalala hapa. Na sie tukisa sikia tu mtu gari naenda, tunarudia, tunafunga, tunalala.
Mbona tunasikia kama wengine wanasema masasi ilikuwa nalia. Ni kweli?
Ehe, mtogari njo ilikuwa mavitu vya kutagika. Ilikuwa na hutagika saa masasi. Nilokisha pale cha mwisho chinahutaka saa bombe. Nzo chinachibwa watu wanakimbia. Mbo ha? Watu batatufika kuna hatujue. Tofata jongea.
Na rosa mtogari renda tu batu bangerudia manyumba yetu nalala bien.
Na leo kwa hiyo wakati musha lamuka namna gani?
Tushalamuka bien.
Hakuna shida nyingine.
Hapana.
Sasa unapasha ambia serikali ifanye nini wakati yenye batu wanalalaka mawasiwasi kila siku, vita ya M23, vita ya Banaru kubeni. Wewe unapasha ambia serikali ifanye nini?
Tu batusaidie, batugombanie, kutana tafuta tu amani, amani tiki. Amani zote tunatafuta. Hautafuta chingine kupale, tu ni amani.
Basi kwa majina ni nani useme mama?
Kwa majina Kabuo Neema.